Ndani ya namba 10 na hii ni Kick Off 2, na kubwa zaidi tunajadili kile ambacho amekizungumza Lautaro Martinez akisema kwamba anatamani kuendelea kusalia katika maisha yake ya soka katika klabu ya Inter Milan kwa sababu anaamini kwamba bado ana mambo mengi ya kuendelea kuifanyia timu hiyo ya Italia. Fatma Likwata, bado niko hapa, bado niko na Tigana Lukinja, lakini nimeungana na Salum Mnolela na moja kwa moja nianza kulirusha swali langu kwa Salum Mnolela. Tuanze na yeye mpwe, eh?
Naam,
Sababu si mimi na wewe tulikuwepo hapa.
tulikuwapo
Lautaro Martinez kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo, anasema yeye anaamini kila mmoja anajua na anaona namna ambavyo anajitolea kuisaidia timu yake ya Inter Milan na bado anaamini ana mambo mengi ya kuifanyia kwa ajili ya kufikia kilele chao cha mafanikio. Kwa hiyo anatamani kuendelea kusalia kuitumikia miamba hiyo ya soka kule nchini Italia. Unaona ana uamuzi sahihi na unaweza ukadumu?
Kwake yeye nafikiri maamuzi yako kwake kama mchezaji, kama yupo sehemu sahihi kwake na anaona ni sehemu sahihi kwake na anaona kile anachokihitaji anakipata ndani ya Inter Milan. Unajua wachezaji wengi huwa wanapenda kucheza katika timu ambayo atapata nayo mafanikio binafsi pamoja na mafanikio ya timu pamoja nayo. Sasa yeye mwenyewe Lautaro labda kaona kwamba hapa sehemu alipo ni sehemu sahihi kwenye mahitaji yote ambayo anayataka anaweza kuyapata. Tukumbuke msimu uliopita ametoka kucheza, alicheza fainali na Manchester City, ilibaki kidogo tu abebe UEFA akiwa na Inter Milan. Akiangalia sasa hivi timu msimu juzi timu bado kidogo tu sasa hivi unaona yani kuna asilimia ndogo sana anaweza wakaingia pia robo finali pia kwenye UEFA.
msimu juzi
Kwa hiyo akitazama pia performance wise wachezaji anacheza nao, yeye mwenyewe kitu ambacho ana achieve ndani ya Inter Milan, kwa hiyo anaona kwamba yupo sehemu sahihi, na wachezaji hawa wengine wakubwa huwaga wanapenda pia kucheza sehemu moja kwa mafanikio, kwa sababu ni rahisi pia kuwa hata legend wa timu pale utakapostaafu maisha yako ya mpira. Kwa hiyo yeye binafsi kwake yeye kaona kwamba yupo sehemu sahihi na mawazo labda na akili pamoja na maono na kile anachokifikiria yeye kama mchezaji kitabaki juu yake yeye, na anaweza mchezaji akasema hivi, lakini baadaye unaweza kukuta msimu mmoja mbele wa pili ukakuta mawazo pia anaweza akabadilisha vile vile the way ambavyo ataona mambo yanaendaje ndani ya Inter Milan. Kwa hiyo sasa hivi na siku zote wachezaji hawa wanazungumzaga mambo kama haya kipindi ambacho mambo yanakuwa yanaenda vizuri, ila mambo yanapokuwa yana change unakutaga na yeye mawazo yale, utasikia nilizungumza wakati ule sikufikiria vizuri na nini, ana change mawazo.
Inaenda vibaya.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu kweli yupo sehemu sahihi, Inter Milan wamedominate ligi ya ndani, Inter Milan wanafanya vizuri pia kimataifa, na yeye mwenyewe yupo katika kiwango bora kabisa sasa hivi. Na huyu uzuri wake kipindi kile ticha hata wakati anajumuika na Inter Milan 2018 alikuja na mguu mzuri, unajua kafika tu yeye top scorer na timu ilichukua ubingwa. Kwa hiyo anaona kabisa na muendelezo ambao aliendelea nao, anaona yupo sehemu sahihi na maisha yake ya mpira yupo katika eneo sahihi. Kwa hiyo anaona ya nini ni hangaike hangaike wakati hapa hapa nilipo tu nafanya vizuri.
Na goli alilofunga katika mchezo dhidi ya Feyenoord limemfanya kufikisha magoli 18 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na amempita Sandro Mazzola ambaye alikuwa anashikilia rekodi hiyo ndani ya Inter Milan.
ndani ya Inter.
Anasema kwamba ataongeza mkataba baada ya michuano ya Copa America kumalizika. Kwa namna ambavyo umeweza kumfahamu Lautaro Martinez mpwa wangu, kile anachokifanya na vile ambavyo anaendelea kuvifanya, unaona kwamba hii ambayo amezungumza ikienda kutimia kwamba anaweza kasalia katika klabu hiyo kwa muda wote wa career yake iliyobaki.
Yes, na anaweza akawa amechanga karakta zake vizuri kufikia hapo kwamba mimi maisha yangu naipa klabu ya Inter Milan na dedicate kwa Milani kwa sababu kuna mazuri tumefanyiana hapa. Mimi niliwahi kutoa mfano unaonihusu mimi mwenyewe tu. Katika vilabu nilivyocheza vya ligi kuu, kuna klabu unikuti kuizungumzia kwa sababu otherwise walinidhulumu au sikuondoka vizuri au kuna mazingira ambayo sina attachment nayo, sina bondi. Lakini Lautaro ana kila kitu kwa cha bondi. Lakini pia kwenye season zake mbili zilizopita ambayo alikuwa kwenye climax yake, ndio ilikuwa nyakati mwafaka kwake kuweza kuhama kwenye klabu kwa kuelekea labda Real Madrid au Barcelona, na yawezekana kwa umri wake ingekuwa chaguo zuri kwa mfano wa Barcelona kuliko hata Lewandowski, kwa sababu Lewandowski Alikuja kugundua umri unakwenda, alafu hajacheza klabu mbili zile ambazo zinaaminika ni kubwa kuliko ya tatu aliyoicheza ambao ni Bayern. Sasa anafikiri kwamba kituo changu cha pili kiwe kwenye hizi timu. Yaani ukimwangalia Lewandowski amekwenda kutafuta CV ya kucheza pia Barcelona kwa kile tunacho claim kwamba ni kubwa, lakini huyu uwezo wake unatosha kucheza vilabu hivyo vyote viwili nilivyokutajia.
Barcelona.
Amekuwa kwenye fomu ya hatari mpaka Ballon d'Or mbili alikuwa anatajwa, na kuna wengine walikuwa wanaamini ni yeye ni mmoja watu waliodhurumika, kama mna kumbukumbu nzuri.
Kama kwenye hii iliyopita Yesi ndo alikuwa mfungaji bora hata kwenye Copa America ambao wamechukua Argentina ya mwisho.
Yes. Serie A na nini, yani alikuwa kwenye trend nzuri ya matokeo ambayo ukiunganisha vile criteria wanavyoziona walikuwa tulikuwa tunaziona kwake. Sasa maybe ame fed up kwamba bwana, mimi sasa timu yangu hii niliyopo hapa ndio nijishikize, na ni karata nzuri kwake kwa sababu kuu moja, sijui kama mmenoti Argentina kule kwa kina Yoso El Diego wanasema kwamba asilimia 60 ya Waargentina ni Waitaliano. Kwa hiyo hii yuko nyumbani pale, yani yuko nyumbani, na ndio maana football imemkubali pale.
Yuko nyumbani.
Wanasema katika football kwa mchezaji kuna mchezaji kuifiti timu na kuna timu kumfiti mchezaji. Sasa ukimwangalia Lautaro, vitu vyote viwili vimemeet kwamba yeye anaifiti timu na timu imemfiti yeye. Kwa hiyo akiwa na kusudio kwamba mimi namalizia career yangu hapa, atakuwa iko sahihi sana kuliko kujaribu tena maisha kwa sasa kutoka kwenda kupambana namba, kutengeneza ufalme upya. Unafika unakuta mtu aliyeondoka kwenye position amefanya yaliyo bora, unaenda kwanza kulikuta deni. Kwa mfano labda Real Madrid ambao anatoka Karim Benzema, mtu anayoenda kucheza pale kwenye position kama akina Kylian Mbappe hawatamfananisha na Ronaldo aliyoondoka miaka kadhaa nyuma, hawatamfananisha na Raul, watamfananisha na huyu current aliyoondoka miaka miwili iliyopita Benzema.
Benzema. Mbappe. Benzema.
Kwa hiyo ukifika unatakiwa uanze kuvaa viatu vya Benzema. Ya nini bwana, kama unakubalika, una ufalme wako pale Inter, ajimwae mwae pale pale.
Na umri aliyekuwa nao miaka 27, kitaalamu akisaini mkataba mpya, maanake mara nyingi hawa mitano kuendelea.
Naam. Mpya transfer mwisho.
Leo watu yaani kitaalamu nasema inawezekana ikawa ndio mkataba wake wa mwisho wa kwenye career yake bora. Unajua akisaini mitano maana yake obvious utaisha miaka 32. Sasa miaka 32 kwa wachezaji wa Ulaya wenzetu kwa wanakuhesabia wewe muda wote unaendea kustaafu. Sasa ndio kipindi kile Arsene Wenger ulikuwa ukifikisha miaka 30 tu anakupa mkataba mwaka mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Kwa hiyo kwa yeye Lautaro nafikiri akae tu chini vizuri na Inter Milan, mkataba mpya anaotaka kusaini uweze kumnufaisha yeye pia, kwa sababu anajua kabisa hii pengine ndio inaweza ikawa ndo hela yangu ya mwisho kubwa tena kuipiga otherwise atoke labda aende huko sasa hivi Uarabuni ambako ndo wanaweza kutoa hela pia nyingi kwa wachezaji ambao above miaka 30. Sasa kwa Lautaro kwa kiwango anachokionyesha ndani ya Inter Milan tangu alivyoanza mpaka sasa hivi tunazungumza, ndio nahodha wa timu, wanakuja tu wachezaji wanapishana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini yeye nafasi yake ipo pale pale ya kudumu, na kama alivyosema ticha Lautaro kama kuondoka alikuwa aondoke miaka miwili nyuma mitatu, wakati yuko katika piki hali ya juu na vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji, mpaka sasa bado yupo kwenye piki, ila na umri
Na amesema bado ana ofa nyingi sana kutoka kwa vilabu vikubwa duniani.
ofa bado ofa yani nyingi. Lautaro unajua ni miongoni mwa washambuliaji ambao sasa hivi timu nyingi kubwa hazina mshambuliaji kama Lautaro, nyingi mno, kwa sababu Lautaro ni mshambuliaji ambaye tunasema complete teacher, ambaye kakamilika, ana spidi, ana target ya goli, ana nguvu, anaweza kukaa na mpira, anaweza kupiga chenga, anafunga magoli ya kushoto, kulia, vichwa, yani penalty taker mzuri. Penalty ya mwisho ndio iliyowapa ubingwa Argentina, alipiga yeye kama unakumbuka. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye yani kakamilika, yani kila kitu wewe ukitaka kwa striker anacho.
Sawa. Nafasi ya mchezaji kuamua kusalia au kuondoka ndani ya klabu ipoje endapo pale klabu yake ikaonyesha nia ya kumuuza? Maana mwisho wa siku klabu pia inaangalia.
Na hawawezi kuuza kama kifurushi, lazima kuna room ya majadiliano.
Ndio.
Utaeleza dhamira yako, lakini kama na wao wana sababu, labda wewe ni key player wao, ndio icon ya klabu, wanataka kukuuza kwa ajili ya kugenerate income, kwa sababu labda wanaenda kwenye uchumi, kuporomoka kwa uchumi, unaweza kabisa kukubali kutoka, lakini watakuwa kuna baadhi ya vitu watakuwa wamekuashua kwamba unakwenda kumalizia climax yako, ikitokea kesho na kesho kutwa una nafasi ya kurudi huku. Ukirudi kuna area tumekuandalia za kufanya kazi na sisi, otherwise kwenye timu za vijana au kwenye management. Kwa hiyo huwezi kutoka tu kama ile kesho pap pap.
Na kama yeye akisaini mkataba, wanufaika wakubwa watakuwa ni klabu Inter Milan, kwa sababu wakati wa kuja kumnunua wataangalia umri wa mkataba uliopo. Na kuna kitu alikuwa anakizungumza mwenzangu hapa Salum kuhusiana na climax ya mchezaji. Tunaposema mchezaji anaingia kwenye soka la ushindani kutoka kwenye semi professional, anaingia labda na miaka 21, huyu huwa tunamgarantii kuwa na mikataba mitatu, yani kusaini mikataba mitatu kabla ya climax yake ambayo ni nje ya miaka 30 itafika. Tunachukulia 21, ukisaini utakwenda na 22, 23, 24, utasaini contract ya pili ambao utakuwa kwenye climax 25, 26, 27 ambao ndo huyu anaitumikia.
Ndo anayo hiyo.
Alafu unatoka 27 inakwenda ina maana 28, 29, 30.
30
Kule yani kule nilikuwa naona nani, kuna mtu mmoja ameandikiwa ujumbe mzito sana. Acha soka kabla soka lijakuacha.
alija kuacha.
Kwa hiyo hapo ukae ujitathmini. Na hawa wenzetu tena hawa yule anayeshupalia mpaka kucheza 35, 37, yani huyo ni mpira kunoga.
Zizou si ndo aliachaga 33 tu
Yes.
Aliacha 33. Na najaribu kuangalia kwa namna ambavyo ametoka kuzungumza hapo
na ule Zidane
Yeah.
kwamba ana miaka 27 sasa hivi, pengine labda anaweza kusaini, ya anaweza akasaini labda miaka 5 akafikisha miaka 32.
Yeah, ana contract yake moja kubwa.
Sasa pale ambapo labda klabu inaona kabisa huyo umri umekwenda, alafu kuna klabu ambayo imekuja imejitokeza ina ofa nono ambao wanaamini kupitia hiyo ofa wanaweza kusajili Lautaro mwingine ambaye bado ni damu changa.
Kijana.
Je, wanaweza kumshawishi kuondoka? Nikarifaa nikakumbuka scenario ya Messi wakati wanaondoka Barcelona ilikuwaje?
Messi
Influence ya klabu kwa sababu ya madeni, na yeye akawa yuko tayari, lakini alikuwa tayari kucheza wakati hata mshahara
Kuondoka
Messi scenario yake ina utofauti kidogo. Messi unajua amekaa Barcelona toka udogo, amesaini contract 14, yani aina ya mikataba 14, kwa sababu kuna muda wakati wamemsainisha amepanda timu ya wakubwa 2005, mkataba wake wa kwanza ulikuwa unaisha 2009.
2009.
Katika umri huo wa miaka 17 18, wakaona ni jinsi gani alivyo potential, si ndivyo?
Akasaini
Alivyo potential, wakajua gundua kwamba kuna watu watamtaka, wakaenda kum extend contract mpaka 2014. Baadaye wakaanza sasa kurekebisha kwenye extension tuna sign labda miaka mitatu ikiwemo na hii ambayo unaitumikia. Sasa wakafika mahala wakaweka kwenye buyout yake ya bilioni 1, ile ndio ikastopisha.
na ndio maana Messi kulikuwa kuna zile tetesi za kusema ana mkataba wa maisha
na Barcelona.
Yes.
Barcelona, kaula ukumbukaga
Akawa na mkataba wenye thamani ya bilioni 1 kwenye kumnunua, kwa sababu ukishatamka kwamba timu yangu kwenye professionalism inacheza football ya professional, maana yake kuuziana na kuuza ni part ya sera za professionalism. Kwa hiyo wao wakaweka bei ya makusudi ya kukomoa, ndio wakaweka B moja. Hii B walioweka dola, si ndivyo? Ni euro kwa sababu wao Spain wanatumia euro.
Euro bilioni 1
Yule bilioni 1
Euro bilioni 1. Euro bilioni 1.
sana pauni ngapi? Sawa na pesa za Tanzania shilingi ngapi?
Tuende kwenye pesa za Kitanzania. Kwenye pesa za Kitanzania tunazungumza trilioni 2 na kitu. Jana nilikuwa natoa story kwenye upande wa platform yetu nyingine ya radio, FIFA Club, si ndivyo? Hizi nani kombe la dunia la vilabu jana wametoa nani yao.
Price.
Yes. Wanasema jumla ya bajeti yao ni bilioni 1 dola. Bilioni 1. Kwenye hii dola bilioni 1, kwenye zile mchakato wa zawadi, atakaenda kuwa bingwa atachukua milioni 100 ni dola, ambao ni sawa na bilioni za Kitanzania labda 270 kwa rate exchange ya shilingi 2700.
200
Sasa wakati ule wanamwekea Messi, elewa ni 2015 16, maana yake klabu zilikuwa haziwezi kwenda kumiti.
ile
Juzi Vinicius ulisikia ile wanamhitaji huku Saudi Arabia na nini, Real Madrid akakumbuka akasema mimi naweka B moja ya thamani ya Vinicius. Watu wakamwambia hiyo B moja sisi tunaweza tukaifikia, tukamchukua Vinicius. Real Madrid ikabidi arudi nyuma amkumbatie mchezaji zaidi, kwa sababu wale Waarabu wa Saudi Arabia huwezi kuwakomoa kwenye amount kama hiyo.
Vini
Lakini wakati ya Messi inawekwa, iliwekwa kwenye misingi ya kukomoa sana. Mimi nitakwambia experience moja hapa Tanzania, msaidia bwana mdogo, kama bwana mdogo wawili au watatu. Kuna siku moja tulibishana na club Kuna mtoto mmoja alikuwa anatoka Njombe mji anakuja klabu moja hapa Kariakoo, wakatuambia hapa Dar es Salaam, wakatuambia fedha yenu as a club tuliomchukua sisi kwenye klabu nyingine tulimchukua kwa thamani ya milioni 12, tukamsainisha mkataba wa miaka miwili akiwa na thamani ya milioni 66, ndio ilikuwa target yetu. Baada ya timu yetu kuwa inaporomoka, tukaona yale material sio ya kurudi daraja la chini, yes, tuwape klabu yoyote inayoweza kumhitaji.
La kwanza.
Tukapata klabu moja nzuri, waungwana sana, tukaja nao kwenye meza wale ile klabu, wakasema kwenu nyinyi mlimchukua kwa milioni 12, kawatumikia mwaka mmoja, sisi tunaomba tuwakompensate milioni 10, yaani hizo mbili na nyinyi ndio ile fidia fidia na nini, lakini mtoto wenu tutampa thamani hii na hii na hii.
Mmoja. Treatment zote. Yeah.
Tukamwambia bwana sawa, mnasema kheri nusu hasara kuliko hasara kamili.
Kuliko hasara kamili.
Tukapokea milioni 10. Umenielewa? Baada ya kupokea milioni 10, siku mbili tatu akiwa kwetu kulikuwa kuna mipango ya nje inafanywa na mtu, ile mipango ikawa imetiki. Yaani baada ya hata mwezi mmoja au kuisha, dokumenti za kule zimeshakuja, tunarudi kuulizia pale, bwana huyu anaweza kufanya safari? Unajua thamani yake tulikuta ya milioni 200.
Imeongezeka maradufu.
Yes, dola 1,000, dola 100,000.
Dola 100,000
Umenielewa? Kwa hiyo kama timu inamtaka kwa fedha ya Tanzania ilikuwa inakuja kwenye kwa mwaka ule ambao Njombe Mji iko ligi kuu, tulikuwa tunazungumza kwa flat rate ya shilingi labda 2,000 2,000, ina maana tunazungumza milioni 200.
Sawa. Kwa hiyo patamu hapo thamani yake inaweza kawa juu zaidi Mnolela.
Umenielewa? Pata
ya Lautaro. Lautaro kwa sababu hata unajua wakati mwingine timu ikimpa mchezaji mkataba maana yake sio kwamba ndo tumemfunga huyo auzwi tena. Yaani sometimes kunaweza kukawa kuna makubaliano ya timu zote mbili, timu ya Lautaro na timu yake anayochezea. Okay, sisi tunaweza tukakuuza wewe, lakini tunataka tukupe mkataba mpya ili tutakavyokuuza na sisi tunufaike na wewe. Unajua timu zinavyoenda kununua mchezaji, mchezaji akiwa na mkataba mdogo, yani miaka ile miwili sio mmoja, bei yake inakuwa tofauti na mchezaji ambaye ana mkataba aidha wa miaka labda mitano kwenda mbele. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ikawa Inter Milan wamempa mkataba mpya, sio kwamba yani ndio atumuuzi. Yani inawezekana wamempa mkataba mpya, ila issue wanataka wamuuze, lakini wanajua tukiwa tumemfunga huyu miaka mingi, maana yake sisi hata timu itakayokuja sokoni thamani yake itakuwa kubwa, ni sisi tutapata hela nyingi.
Thamani
Kwa hiyo inaweza ikawa ni deals kabisa ya Lautaro pamoja na kempu yake
Sawa.
na klabu. Na
Kwa hiyo ni sahihi kuendelea kusalia ndani ya Inter kuliko kutoka.
sahihi, na hata kama atapata malisho.
yes, na huyu na wa Argentina wenzake akina Diego Simeone, akina Javi Zanetti wale wapo wamekaa sana, yani ni klabu yao, yani wanafanikiwa, yani wanakuwa wanakaa, wana asili ya kukaa sana kwenye klabu ya Inter Milan. Sasa Inter Milan kiufupi, ukiweka grupu ya timu 10 bora duniani, Inter yumo ndani ya 10 bora. Sasa kwa kuwa uko kwenye daraja lile lile la timu 10 bora na wewe uko miongoni mwao, yani tuseme mtu ambaye anawania zaidi kwenda kwenye zile timu za 10 bora ni yule aliyoko nje ya timu 10 bora, anawania kwamba niende nisogee kwenye vile vilabu vikubwa duniani like Barcelona, unazungumza Real, Bayern, sijui akina City hao, hata PSG, sawa,
Na ticha Inter hii wakati ile inachukua ubingwa chini ya Mourinho kulikuwa kuna wa Argentina watatu kama sio wanne kwenye timu.
wakina yes, akina Diego Milito, yes, ya kwao Zanetti, hii ya kwao sana, Cambiaso, yani ya kwao ni ya kwao, yani ya kwao kwa maana wachezaji wengi wanaocheza katika timu za Italy, anayecheza Inter Milan wengi wanaenda kufanikiwa sana na
Akina Milito, akina Zanetti, akina Cambiaso, walikuwa kama watatu wanne walikuwa kwenye timu.
Sawa.
kudumu pia kwenye klabu.
Sawa, acha tuifunge hivyo. Hakika tulikuwa tunamtazama Lautaro Martinez ambaye amesema yeye anatamani kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Inter Milan kwa kipindi chote cha career yake ambayo imesalia. Wachambuzi wangu hapa wamesema ni uamuzi sahihi, atakuwa na faida zaidi akisalia katika klabu ya Inter Milan kuliko akienda katika timu nyingine. Kick Off 3 inafuata, endelea kuwa